Naam, sasa turejee hapa nchini na mengi yanaendelea kujiri, nikiungana na Kennedy Moses akitujuza pia kwa kina.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kuna mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea na mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusiana na maendeleo ya sekta ya ujenzi hapa nchini, na hii leo tunaangalia maadhimisho ya wiki ya kwa namna moja ama nyingine kumekuwa kuna mambo mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuko na wapimaji ardhi ama wataalamu wa masuala ya upimaji ardhi, na mjadala mkubwa umekuwa ni kile ambacho kimetokea hapo jana ambacho bila shaka kila mmoja amekuwa akitamani kujua nini ambacho kinaendelea na tumefika wapi kama Tanzania, na mpaka sasa ambapo tunazungumzia masuala haya nini ambacho kimekuwa pengine gumzo mtaani. Lakini nadhani hapa tutapata majibu ya maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu licha ya kuwa jana pengine ndio ilikuwa tukio kubwa zaidi, lakini pengine kuna yale ambayo yalisalia salia japo kwa kiasi, au sio?
Naam, karibuni sana.
Asante.
Naam, pengine tuanze kwa utambulisho alafu tuweze pia kuzungumzia kile ambacho kilijiri jana katika sera. Karibu.
Kwa jina mimi naitwa Justo Nicholas Lyamuya. Ni mwanachama au ni mjumbe wa IST. IST ndio chama cha wapima ardhi Tanzania. Pia mimi ni member wa council ya IST.
Naam, karibu sana.
Mimi naitwa Leon Simwenda, ni mpima ardhi mkuu, niko Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, makao makuu, na katika chama hiki cha wapima ardhi mimi ni mwanachama.
Naam, karibuni sana. Jana kubwa ni uzinduzi wa sera hiyo ambao ulifanyika, na ni mengi ambayo tunategemea tutapata mabadiliko hasa katika masuala ya makazi kwa hapa nchini. Kubwa ni kitu gani ambacho kwa muktasari pengine tunategemea baada ya uzinduzi wa hii sera kitabadilika hasa katika masuala ya ardhi hapa nchini? Karibu.
Asante. Labda kwa kuliweka sawa hilo kwamba sisi Wizara ya Ardhi, yani taasisi ya wapima iko chini ya Wizara ya Ardhi.
Naam.
Waziri mwenye dhamana ni Angeline Mabula, Mheshimiwa Angeline Mabula.
Naam.
Jana tukio lilokuwa linafanyika pale lile ni la National Housing. Walikuwa wanazindua sera ya ubia kati ya National Housing na sekta binafsi. Sasa maelezo ya kina sisi hatuwezi kuwa wasemaji, National Housing ndio wasemaji.
Na ukijaribu kuangalia pia hivi karibuni, kwa mfano siku kama wiki moja hivi iliyopita, tulizungumza na waziri mwenyewe mwenye dhamana ya kile ambacho mmekuwa mkifanya sasa hivi, na mna mkutano pia ambao mtakuwa mnaufanya wa wapima ardhi, lakini kuna mengi pengine kabla tujaugusia, kwa sababu kuna mengi. Kwa mfano tulizungumza na waziri juzi, nikaona kuna baadhi ya sera mmezibadilisha badilisha kidogo, mfano utoaji wa leseni sasa hivi kwa watu ambao wanafungua vituo vya mafuta, niliona mmesitisha kwa muda kutokana na kuwepo na changamoto ya watu kugeuza matumizi ya ardhi kuenda kinyume na vile ambavyo mmewapangia. Lakini pengine kabla tujafika huko, tugusie kwanza kidogo kuhusiana na mkutano wenu, pengine hili ukaligusia kidogo.
Asante sana. Chama cha Wapima Tanzania kwanza kipo kwa ajili ya kuunganisha wapima wote Tanzania, kuhakikisha kwamba weledi wa taaluma hii unafuatwa vizuri, wapima ardhi wanafanya kazi zao kwa kuzingatia taratibu na sheria, lakini pia kutetea maslahi mapana ya wapima ardhi Tanzania. Na chama kimejiwekea utaratibu kwamba kila mwisho wa mwaka na hasa mwezi Novemba kufanya mkutano wa mwaka ili kufanya tathmini na kujadili mapana, kubadilishana mawazo, mabadiliko ya teknolojia. Ni utaratibu wa chama chetu cha wapima ardhi katika kila mwaka.
Ukijaribu kuangalia pengine kwa ufupi, miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yanatazamwa sana ni namna ambavyo mmekuwa mkizifanya shughuli zenu. Pengine kipi ambacho watu watarajie kwenye mkutano huu, ama pengine kuna chochote inaweza ikaleta mabadiliko? Maana nimeona ni kama kuna namna ambavyo baadhi ya vitu vimebadilika, ikiwemo hicho ambacho nimekigusia kwa ufupi kwamba mmejaribu kuangalia pia au kuhuisha namna ya utoaji wa leseni hasa kwa watu ambao wamekuwa wakifungua vituo vya mafuta. Kuna chochote ambacho kitabadilika ama pengine ni mkutano ambao mtajadili tu yalivyokuwa mwaka huu, kwa sababu tunaenda kumaliza mwaka sasa?
Kwa kuhusiana na swala la vituo vya mafuta, Ni kwamba Mheshimiwa Waziri alisema kwamba wamesitisha kwanza kwa muda ili kufanya tathmini.
Kwa muda ya.
Unajua, unapofanya kitu chochote, wakati wa kufanya tathmini ndio unagundua kama ulichokuwa unafanya kina usahihi au kina tatizo. Kwa hiyo kwa sababu vituo vya mafuta vimetapakaa, Mheshimiwa Waziri amesema ni vizuri kufanya hiyo tathmini ili tusije tukawa tunajiweka kwenye hatari ya kuchoma miji yetu kutokana na vituo kuwa karibu karibu, kuwa vingi. Kwa hiyo nadhani baada ya hiyo tathmini kufanyika, kwa sababu amesema ni miezi mitatu, kunaweza kukawa na mabadiliko sasa, mkaona kwamba matokeo ya hiyo tathmini ni nini.
Sasa ukijaribu kuangalia hivi karibuni, mnakwenda kumaliza mwaka hivi sasa, na bila shaka ni mwaka ambao ni mkutano ambao mtautumia kujitathmini, lakini pia kuangalia namna shughuli zilivyokuwa kwa takriban mwaka mzima. Pengine nini ambacho mnajivunia hasa kwa mwaka wa 2022 tukiwa tunaelekea kumaliza, maana ni mwezi Novemba sasa.
Kama IST ni chama ambacho kinaunganisha wapima kama alivyosema mwenzangu, wapima wote wa ardhi. Kwa hiyo kuna wapima wa sekta binafsi na kuna wapima wa serikalini, mpaka wengine ni wanafunzi walioko kwenye vyuo vikuu. Tuna ngazi hiyo ya wanafunzi ambao ni wanachama wa IST. Lakini kwa ujumla ni kwamba kazi zote zinazofanywa na wapimaji hapa nchini zinategemea miradi gani iko hapa nchini inayotekelezwa. Kwa hiyo ukisema cha kujivunia ni kwamba sehemu yoyote ambayo kuna jambo lolote limefanyika, iwe ni miundombinu ambayo labda nyinyi mnajua ni barabara, au ni majengo marefu, au ni reli, au ni bwawa, kabla hicho kitu hakijafanyika, surveyor ndiye mtu wa kwanza kuwepo pale, mpima ardhi.
Mpimaji.
Kwa hiyo surveyor, tunachoweza kujivunia ni kwamba miradi yote tunaona inatekelezwa. Hakuna mradi unaotekelezwa bila mpima kuwepo pale. Kwa hiyo awe ni mpima ambaye anatoka serikalini au anatoka sekta binafsi, ni mpima. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia kama wapima.
Kama wapima ardhi.
Yes.
Ni kwa kiasi gani pengine mwaka unaenda kumalizika mmeweza kuhakikisha mnapambana na masuala haya ya migogoro ya ardhi na mambo mengine?
Migogoro ya ardhi kusema kweli huwa inasababishwa na watu kutokuzingatia tu.
Weledi wakati wa upimaji pengine.
Wengine ni weledi wakati wa upimaji, lakini wengine kutokuzingatia sheria.
Za ujenzi ama umiliki wa ardhi.
Yes, sheria zote za nchi tuseme, kwa sababu hata ile kutrespass, kuingilia eneo la mtu mwingine ni kosa kisheria. Kujenga nje ya mipaka yako ni kosa kisheria. Kujenga bila kibali ni kosa kisheria. Sasa haya yote ni kwamba kinachotakiwa kiangaliwa hapo, je, sheria zinatekelezwaje? Je, uelewa wa sheria upo? Kwa hiyo kuna swala pia la kuelimisha watu kuhusu sheria.
Sasa kile ambacho kimetokea jana, tumeona NHC wamejaribu kuja na mpango mkakati mpya tuseme wa kuweza kuhakikisha kunakuwa kuna maendeleo ya makazi, lakini hicho wanachokifanya hawawezi kufika mbali sana, au pengine mafanikio hayawezi kuwa ya ufanisi mkubwa pasina kuwa na ushirikiano mkubwa pia na ninyi ambao mmekuwa ndo hasa watu ambao mnasimamia matumizi sahihi ya ardhi hapa nchini. Pengine hilo kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje ama mmelipokea vipi?
Niseme tu kwamba tumelipokea vizuri kwanza, na ni lazima tujiandae kushirikiana na wenzetu NHC kuhakikisha mipango mikubwa sasa ya uwekezaji mkubwa katika sekta hiyo ya ujenzi inakwenda sambamba na kasi ya upimaji nchini, kwa sababu ukiangalia National Housing tayari kama jambo kama msikia pale mkurugenzi anaongelea viwanja vile ambavyo tayari wanavipossess, lakini kuna haja kubwa sasa ya kuendelea kupanga maeneo mengine, kupanga miji tunaita settled towns, kuzipanga na kuzipima ili kuongeza wigo wa viwanja vilivyopimwa ili viweze kupatiwa hati miliki na mwisho wa wawekezaji waweze kuziwekeza, kwa sababu wawekezaji anataka kuona kuna hati.
Wanavimiliki mpaka sasa.
Kama uliona pale jana waziri mkuu ametoa hati kadhaa kwa wabia, kwa ile inatoa uhakika wa miliki. Hata mwekezaji anapowekeza sasa anakuwa na uhakika kwamba sasa hati ninayo. Kwa hiyo sisi kama ST na kama wapima na hata serikali kwa ujumla, sasa focus imekuwa sasa kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya ardhi yetu inapangwa na kupimwa. Na katika hilo serikali tayari imeshaonyesha jitihada kubwa, ina miradi mikubwa miwili.
ambayo inakwenda sambamba na upangaji na upimaji. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuboresha miliki za ardhi Tanzania, ambapo inatarajia kupima viwanja zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya kutoa leseni za makazi na hati miliki zile kubwa. Lakini pia inatarajia kupima mashamba zaidi ya 500, hivyo kuwezesha kutoa haki miliki ya kimila ya hati zisizopungua 500,000. Lakini pia kuna kuboresha miundombinu ya upimaji, kuhuisha ramani zetu za msingi tunaziita base map, ambao ndio msingi mkubwa wa kuwezesha kupanga na kupima maeneo yetu.
Zipo kazi nyingi ambazo wapima ardhi wanazifanya ambazo ni za muhimu hasa katika hatua mbalimbali, ya kuanzia ardhi inapimwa mpaka ujenzi wa miundombinu ama majengo yanafanyika. Lakini tumeshuhudia baadhi ya watu wakifanya yote haya bila kuwashirikisha wataalam hasa wa upimaji ardhi. Ni zipi hasara za kufanya hivi na athari zake ni zipi?
Unakuta mtu anajenga amemaliza, ndo anaanza kujiuliza hivi hati nayo kweli? Ashamaliza kitambo sana.
Hasara ziko za aina mbili. Hasara ya kwanza ni wewe mwenyewe kutokuwa na document sahihi, kwa sababu unaweza ukasema mimi ni mmiliki wa hili jengo, lakini hakuna document yote inayokutambulisha kwamba wewe ni mmiliki. Sasa huwezi ukafanya uendelezaji wa ardhi bila kuishirikisha wizara husika. Sasa Wizara ya Ardhi ndio yenye dhamana ya kusimamia uendelezaji wa ardhi. Kwa hiyo hasara ya kwanza ni hiyo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaipata endapo utapata changamoto ya mwingiliano au dhulma kama tunavyoziona siku hizi, kwamba mtu anaweza akasema tu kwamba hili eneo ni la kwangu na akaleta watu wakaja kabomoa au waka evict wakawatoa nje. Lakini tatizo la pili ni kwamba tunapata hasara kwa serikali, kwa sababu serikali inategemea kukusanya revenue, mapato kutokana na ardhi. Kwa hiyo kuna kodi zile ambazo unatakiwa ulipie jengo. Sasa kama hujatambuliwa mahali popote
Kunakuwa ulipi, ni kosa kisheria.
utakuwa hulipi. Lakini pia kuna land rent, ile kodi ya pango la ardhi, ina maana serikali itakuwa haipati. Lakini kuna hasara nyingine ambayo inatokana na ule upimaji au ule ujenzi ambao haujaendana na mpango wote unaotambuliwa rasmi, unaleta changamoto ya makazi holela, kwa sababu umejenga kwenye nyumba ndio unakaa, lakini iko kwenye mpango wa mji, haipo kwenye mpango wa mji. Kwa hiyo kama hujaishirikisha wizara, unasababisha ile hasara sasa ya watu kuwa na makazi holela, na huu mwingiliano wa namna hiyo unakuwa hauna afya kwa maendeleo ya miji.
Naam.
Kumekuwa na maendeleo pia katika taaluma hii, hasa ukuaji wa teknolojia. Ni kwa vipi mmekuwa mkiitumia katika kurahisisha kazi za upimaji?
Kasi ya upimaji.
Kwa labda tukisema kwamba teknolojia imekuwa kwenye maeneo yote. Zamani tulikuwa tunatumia darubini hizi za kawaida,
Zile mnasimamisha barabarani unaangalia hivi.
zilikuwa inaitwa theodolite, lakini tulikuwa tunatumia tape au cheni, mnavuta.
Okay. Tape zile unavuta ndefu.
Kwa hiyo mmoja anakaa kule anavuta.
Mmoja anakaa huku, mwingine anakaa mwisho.
Sasa kupima eneo la labda ukubwa wa ekari 5
Alafu unakuta eneo lenyewe Mwanza kwenye miamba miamba kibao.
unaweza ukachukua siku 2, 3, 4. Lakini kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia tulikuja tukafika mahali ambapo tumekuwa na kitu kinaitwa total station. Hii nayo ni darubini lakini ambayo ni ya kielektroniki zaidi. Kwa hiyo ile ilikuwa inarahisisha unapotaka kupima umbali unabonyeza tu button moja na reflector pale, wewe unabonyeza button, kwa hiyo utajua vipimo vyake.
Na hiyo ilikuwa kama mwaka gani?
Total stations zimeanza kuingia nadhani kwenye miaka ya 2000 mwanzoni.
Mwanzoni.
Sasa tukaendelea na hiyo ambayo ilikuwa ukitoka site unaweza kubidi uje ufanye taratibu nyingine za kuhamisha data ili baadaye uchore ramani na vitu kama hivyo.
Kuweka kwenye maandishi sasa.
Lakini Sasa hivi teknolojia imeongezeka pia ambapo watu wanatumia GPS. GPS ni Global Positioning System. GPS inatusaidia kwa mfano, zamani ilikuwa ukitaka kwenda kwenye alama ya msingi, nyingi zilikuwa milimani. Kama mmetoka mikoani huko mnajua. Alama za msingi zilikuwa milimani. Sasa ili surveyor aweze kuanza upimaji wake lazima aanzie kwenye zile alama za msingi au upimaji mwingine uliofanyika awali ambao ulishapata kibali. Lakini pia iwe ni alama ambayo inakubalika kwa ajili ya kuunganisha upimaji mwingine. Sasa siku hizi badala ya kupanda mlimani uchukue masaa 6, yaani unapanda tu kwenda kuweka kipimo chako pale ili uanzie pale, alafu ushuke pia masaa 6.
Kuanza alama yako ya kuanzia.
Siku hizi GPS imerahisisha kwa sababu huendi tena pale, unaweza ukaanzia mahali popote, kwa sababu ni mfumo wa kidunia ambao unatumika sasa hivi kwa ajili ya kufanya vipimo vya kujua coordinates
Yeah. Majira ya nukta.
majira ya nukta.
Majira ya nukta, umenikumbusha hesabu hizo bwana.
Labda kuongeza tu hapo, ili kuongeza kasi na ufanisi na kucope na teknolojia hii ya upimaji mpya ya kutumia hizi global navigation systems, again serikali inaendelea kuinvest. Kuna mfumo wetu mpya wa alama za upimaji ambao unaitwa Tariff 11. Huu ni mfumo ambao at least ni global, ambao unaweza kuunganisha mfumo wako wa upimaji kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Nyingine.
Sasa hizi alama ambazo ni za msingi ni lazima zisambae all over the country. Kwa hivyo tunapoongea sasa hivi, hizi alama tunazosema ambazo zinakupatia vipimo sahihi zipo takriban kilomita 40 kutoka alama moja kwenda alama nyingine. Kwa hiyo katika hii miradi mimi niliyosema sasa hivi tunakwenda kuongeza alama angalau ziende zifike kilomita 10 mpaka 5, ili surveyor sasa badala ya kutembea muda mrefu kama pale mwanzo ulikuwa lazima kupanda mlima kwa muda wa masaa 6 kuifuata alama, na mwananchi anakushangaa unaenda huko kufanya nini?
Saa 6 ushuke 6 tena.
Nyumba yangu iko hapa.
Mara nyingine haziendeki.
Sasa tunaongeza alama zifike katika umbali wa kilomita 5 mpaka 10 kwa nchi nzima. Lakini hizi kwa ni alama za ardhini ambazo tunaita passive control network. Lakini sasa again serikali kwa mara ya kwanza sasa hivi tunaenda kuanza mfumo mpya wa upimaji, tunaenda kuinstall kinaitwa COS. COS hizi ni alama ambayo tunaita active muda wote, inaweza kama ipo kwenye jengo la Azam pale juu, imekaa pale, ni kama minara ya simu vile. Kwa hiyo inakuwa pale. Kwa sababu badala ya surveyor kuufuata mnara, yeye anakaa popote alipo, anafanya tu connection kule na aanza kufanya kazi yake. Kwa bado teknolojia hii ya upimaji inaendelea kusonga mbele, inaendelea kuboreshwa, na pengine miaka miwili mitatu ijayo swala la alama za upimaji au connectivity katika kazi za upimaji itakuwa imeimarika sana.
Naanza kupima kwa kiasi kikubwa. Kwa ufupi tukiwa tunamalizia pengine sasa, neno lenu la mwisho, lakini pia kama kuna chochote ama kuna pengine ajenda kubwa sana ambazo mmezibeba hivi sasa tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka.
Ajenda kubwa kwa upande wa upimaji ardhi ni kuhuisha sheria tulizonazo kwa sababu ni za zamani.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya teknolojia inabidi tuwe na alama, yani tuwe na sheria ambayo inazitambua, yani inatambua maendeleo ya teknolojia yaliyopo, inakwenda na wakati, na inatambua pia fani zinazohusiana na upimaji ardhi, kwa sababu zamani fani ilikuwa inajulikana labda ni moja au mbili, lakini sasa hivi fani ni nyingi sana ambazo ziko ndani ya upimaji wa ardhi. Hilo ndio ambalo linafanyika, na leo tutakuwa na mjadala wa kutoa mapendekezo ya mabadiliko gani yafanyike katika sheria mbili tulizonazo, ambapo ni sheria ya ardhi kifungu namba 324 na sheria ya usajili wa wapima ardhi kifungu namba 270.
Kwamba sio kila mpima ardhi anakuwepo tu, na hivi kuna taasisi pia binafsi zingine ambazo zinapima, kwa pengine mnahitaji kuwatambua.
Wapima binafsi Wanatambulika. Ila sasa kwa sheria iliyopo inatakiwa ihuishwe ili pia nao waingie katika makundi. Kwa sababu mimi ni mpima ardhi, labda naweza nikawa ni geomatic engineer, lakini mwingine anaweza akawa ni geoinformatics graduate, mwingine anaweza akawa ni geodetic engineer, mwingine anaweza akawa ni hydrographic surveyor. Wote wanatakiwa watambuliwe kwenye hiyo sheria ili irahisishe kusajili wataalam katika fani zao.
Lakini pia hapo hapo katika malengo ya wizara ambapo sio wapima ardhi, lazima tujiandae katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Naam.
Kama nilivyosema, tunayo miradi mikubwa sana, kwa sababu kupima na kutoa hati milioni 2 sio jambo dogo. Kwa lazima, na katika hizi hati milioni 2 asilimia 20 ndio itafanywa na watumishi au wapima wa serikali pamoja na maafisa mpango miji wa serikali, lakini asilimia 80 ya kazi hiyo inaenda kufanywa na makampuni binafsi ya upangaji na upimaji.
Ya upimaji.
Kwa lazima tutumie fursa hii kujiandaa na kujipanga kikamilifu ili kuhakikisha katika kipindi cha miaka 5 malengo haya ya wizara yanatekelezeka, na hasa private firms lazima zijiandae vizuri sana kwenye hilo.
Asante sana. Kwa kifupi sana, mkutano tarehe zake na mtu anaweza akashiriki vipi, hasa hasa mdau wa upimaji ardhi?
Mkutano ilikuwa ni kati ya jana na leo, tarehe 16 na tarehe 17.
Tarehe 17 ambayo ndio leo mwisho.
Leo ndio mwisho. Kwa hiyo jana tulianza kwa kuwa na mawasilisho mbalimbali kutoka kwa wapima wenzetu kutoka Wizara ya Ardhi. Lakini leo tutaendelea na mawasilisho kutoka kwa wapima wengine wanatoka sekta binafsi. Na pia tuna exhibition pale ya vifaa, maonyesho ya vifaa vya upimaji ambayo inaonyesha jinsi teknolojia ilivyokuwa.
Maonyesho.
Kuanzia zamani mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Unaona hiyo tofauti kwa sababu vifaa viko pale. Tuna makampuni kama matatu ambayo yanaonyesha hivyo vifaa. Alafu leo mkutano utamalizika kwa kujadili sasa yale ambayo tumesema mabadiliko ambayo tunaona ni muhimu kuingizwa katika sheria zetu ili ziweze kwenda na wakati.
Naam, shukrani sana. Na miongoni mwa mambo muhimu kweli kweli ambayo tulikuwa tunayatazama hapa, tumeona ambacho kimefanywa na NHC hapo jana, lakini hawawezi kufanya peke yao pasina kushirikiana na taasisi ya wapima ardhi. Tulikuwa tunaangalia hapa namna ambavyo wamekuwa wakijiandaa na wao kuendana na kasi hiyo ya miaka 5 ijayo. Umezungumza vyema sana hapa, lakini kuna mkutano ambao umefanyika hapo jana na hii leo pia unaendelea kufanyika ikiwa ni tarehe 17. Unafanyika sehemu gani? Maana leo ndio siku ya mwisho.
Nyerere Conference.
Mimi ni
Mkutano unafanyika Nyerere Conference Center
Mkutano
mkutano unafanyika Julius Nyerere International.
International.
JNICC.
Yes.
Naam, kazi ni kwako wewe mdau wa ardhi. Tuweke nukta hapo kwa sasa kwenye mjadala huu. Punde itakuwa ni Penyenye Mitandaoni, usiondoke.